Labda naenda kabisa kwanza kwenye mada kuhusiana na habari ya hivi vyanzo vya kwa nini vyanzo, yani mioto inaongezeka. Kuna kipindi cha nyuma nilizungumza siku moja hapa kuhusiana na vyanzo vya moto kama tunakumbuka, eh? Tukazungumza vyanzo vya moto ni vipi, nikavielezea vile vyanzo vya moto na nikasema ili tuweze kudhibiti moto inatulazimu vile vyanzo tuweze kuvizuia. Kama utarejea au kama utakumbuka kwamba tutakaposhindwa kudhibiti vyanzo vya moto, maana yake tukubaliane kabisa moto lazima utokee. Na ajali hizi za moto kutokea ni kufeli au kushindwa kudhibiti vyanzo vya moto. Sasa niende nijikite kwenye mada zaidi kwamba sababu zipi zinapelekea kuongezeka kwa haya matukio au ajali za moto. Mmojawapo ambalo ni kubwa zaidi kabisa ni uzembe.
Kwamba wananchi wamekuwa wazembe ama ni shida kwenye uzembe hapo inakuwaje?
Yani ni uzembe uliokithiri. Ni uzembe. Kwa mfano, nataka tu nikutolee mfano ambao ni yani niseme ni mwepesi sana. Unakuta mtu kwako au kwa Stefano Kombo pale kwangu, mimi na familia yangu, tunaondoka nyumba nzima tunakuja kazini labda. Yaani wengine watoto wamekwenda shule, mkeo amekwenda kutafuta riziki, leo unakwenda kutafuta riziki. Tunaacha nyumba peke yake. Wakati umeacha nyumba peke yake, mazingira ya nje una nyasi zimegusa mpaka mlango. Yaani nyasi zimezunguka, afu ni kavu, zimezunguka nyumba nzima. Kwa hiyo mtu mwingine akichoma nyasi zikamshinda, moja kwa moja lazima azije wapi? Kwako. Na ukumbuke nyumba nyingi zina pazia. Pazia nyingi ni tetron, zina uwezo mwepesi au mdogo sana, ignition yake ni ndogo ya kushika moto. Kwa hiyo unaweza kushangaa dirisha halijaungua lakini pazia likaungua kwa sababu ya kiwango cha nini cha joto kina tofautiana. Tulisoma kipindi kilichopita kwenye habari ya chakula cha moto. Yaani chakula cha moto, kuna chakula ambacho kinashika moto kwa haraka na kingine hakishiki moto kwa haraka kulingana na saizi yake au malighafi yake jinsi ilivyotengenezwa.
Kwa haraka.
Kwa hiyo unajikuta mtu kwa kazini unapigiwa simu kwako kuna nini? Kuna moto. Lakini ukija kuangalia sababu ni uzembe tu kwamba nimeshindwa kufanya nini? Usafi kuzunguka mazingira yangu. Hilo ni la kwanza kwenye uzembe. Lakini kwenye uzembe la pili, unaondoka nyumbani. Kibaya zaidi unakuta unaacha vitu vya umeme vikiwa on. Sijui socket iko on, sijui taa ziko on. Yaani unakuta ni shagala bagala vitu viko on. Sasa umeme wa saizi unakuja na kukata. Unakata dakika 10 unarudi. Dakika 10 unarudi. Sasa umeme unavyokatika unavyorudi ni tofauti. Kuna wakati unarudi ukiwa na nguvu zaidi na nyumba yako inaweza kashangana kwa muda ule. Vifaa vyako ambavyo uliweka havikidhi ubora. Kwa hiyo tukio la moto linaweza kufanyaje kutokea kwa asilimia kubwa. Kingine tunaondoka majumbani kwetu pia, ile na pila tatu, tunaondoka nyumbani. Umeacha mtungi wa gesi haujafunga. Nimekuja wapi kutafuta riziki. Kwa hiyo mtungi wa gesi unapovuja, na kawaida ya hewa yoyote, kwa concept ya hewa ni lazima ipate sehemu ya kutoka. Kwa hiyo linkage au kuleak kwa gesi inaweza ikapelekea, ndio nasema gesi imevuja ndani, mtu anachoma taka nje au nyasi nje, gesi ina uwezo mdogo sana wa kuungua au kuwaka kwa kiwango kidogo cha joto. Kwa hiyo ni sababu mojawapo kwanza kwenye uzembe. Lakini sababu ya pili, mwaka huu matokeo ni mengi. Nakili, yani mwaka huu takwimu nitaziweka hapa, nitasema takwimu pia mzione. Mwaka huu matokeo ni mengi kwa sababu huu mwaka ulikuwa na kiwango kidogo cha mvua. Mvua zilikuwa ni chache na zimenyesha kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo kama mvua imenyesha kwa muda mfupi, maana yake tutegemee ukame utakaoanza kwa muda mfupi. Yaani mara nyingi tumezoea Tabora mvua huwa zinakatika mwezi wa 4. Lakini mwaka huu mvua nyingi zimekatika mwezi wa pili, wa 3. Kwa hiyo maana yake kuanzia mwezi wa 4 kuja mwezi wa 5 miti ikaanza kukauka. Kwa hiyo ukame ukawa ni Kwa hiyo maana kama unapokuwa mkubwa, maana yake eneo kubwa nyasi zinakuwa zimekauka. Ikitokea changamoto ndogo tu, ignition ndogo ya moto, basi kuna nyasi zingine zina uwezo wa kushika moto haraka kutofautisha na vitu vingine. Kwa hiyo maana yake ukame umekuwa ni mkubwa sana. Maana yake kiangazi kimekuwa cha muda mrefu zaidi. Na kutolea mfano ambao uweze kuona, ukipita njia, ni shule moja sihitaji, lakini nao ni wahanga sana, na ni taasisi ambayo imekuwa legelege katika kusafisha mazingira yake. Ukipita njia kushuka barabara Bomani kuelekea kama unaelekea Chetemia, hii barabara mpya, kuna taasisi fulani ziko pale. Kiangazi cha mwaka huu tumekwenda pale kwenye matukio zaidi ya matukio matatu manne. Kuanzia ndani ya mwezi wa 5 wa mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 9, sehemu moja.
Ni moja mara tatu.
Umekwenda mara ngapi? Na sehemu hizo wanaishi watoto wa shule. Lakini unakuta sehemu hiyo haifanyiwi nini? Usafi. Sasa kuna siku inaweza katokea mtu mwendawazimu mmoja akachoma tu mjengo eneo zima, shule ikaungua kwa uzembe ambao ni jambo jepesi ya kuweza kufanya usafi. Kama eneo ni kubwa umeshindwa kulidhibiti, basi weka watu wanafyeka au weka watu walime ili eneo liwe safi, lakini eneo baki chafu. Sasa uone hali hiyo ni taasisi. Je, mtu binafsi inakuwaje
Taasisi ambayo anakuwa na wafanyakazi pia wa kufanya ile kazi.
wa kufanya kazi?
Msikilizaji, huyo ni Afande Stephen Kombo ambaye ametufikia hapa tuzungumza kuhusiana na jambo hili la ongezeko la majanga ya moto katika familia zetu ama katika jamii zetu ambazo kila siku tumekuwa tukiamka unasikia sehemu fulani pameungua, eneo fulani panaungua moto. Ni nini ambacho chanzo chake? Na amefafanua hapo kwa undani kabisa. Lakini kwa wewe ambao unatusikiliza kwa sasa, unaweza ukatutumia ujumbe wako mfupi kama utakuwa na mchango pia kwenye swala hili. Unaweza ukatupigia ukatutumia ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 07 46 11 22 35. Lakini pia unaweza ukatupigia simu kupitia nambari ya simu 07 82 61 11 78. Mimi naitwa Faustin Madilisha. Saa 4 kamili ndio ambayo itakuwa tamati ya kipindi hiki, na kwa sasa tuko hapa kuhakikisha kwamba tunaendelea kupeana elimu ya majanga haya ya moto. Tukirejea hapo Kombo, kwenye swala hili umezungumza mambo ambayo uzembe labda ni moja kati ya sababu ambayo inatajwa sana, lakini wakati tunazungumza hapa sisi mada tumeianza toka asubuhi na wasikilizaji, kwa maana ya kutaka kufahamu wao ni nini ambacho wanakiona.
Ndio. Ndio. Wanakiona.
Lakini moja kati ya sababu ambayo imetolewa hapo, kuna sababu ambayo ilitolewa ni kwamba wananchi wengi hawana elimu kuhusiana na majanga ya moto, namna gani ya kuweza kujikinga. Lakini pia ndio maana sasa hivi unaona kila siku unakuta mambo yanatokea. Lakini kuna sababu hiyo ya umeme, swala la mafundi kwenye nyumba, kwamba mtu anakuja kutengeneza, mtu yuko field kwambia sisi bwana yuko kwenye mafunzo, lakini anakuja kutengeneza mfumo wa umeme, imekuwa na changamoto kweli. Hizi sababu kwenu nyinyi mkienda labda kwenye majanga kama haya, mnakutana nazo kwa kiwango gani kuhusu swala la elimu, lakini pia swala la miundombinu mibovu ya umeme kwenye eneo la tukio?
Nashukuru sana. Ninaomba nizungumzie kuhusu, kwanza nianze na ujinga anaosema kwamba labda mimi naitwa ujinga, kwamba mjinga mtu ambaye haelewi jambo fulani. Kwa mfano mimi sasa hivi ni mjinga ambaye labda kwenye mass media kuna vitu si vielewi, na wewe kuna sehemu ni mjinga upande wa masuala ya nini, ya zimamoto.
Uvielewe ya zima moto.
Kwa hiyo maana yake mara nyingi unapenda kuita ujinga, akija kuongea huwa waliziki, lakini huwa iko hivyo, ni mtu kutokuelewa jambo fulani. Narejea nyuma, wakati nazungumzia sababu za kutokea majanga ya moto, nilizungumzia binadamu ndio mtu wa kwanza na ndio ana sababu nyingi, lakini ndio ana asilimia kubwa ya asilimia 75 mpaka 80 mioto yote ambayo unaona duniani Binadamu ndiyo main cause, ndio mtu wa kwanza kusababisha kwa asilimia 75 kuendelea. Sasa binadamu huyu anasababishaje moto? Mojawapo nikasema ni uzembe. Unafanya jambo, unajua madhara yake, lakini unachukulia kawaida. Sisi tunaelewana? Sababu ya pili binadamu ni ujinga. Anafanya jambo ambalo yeye halielewi. Yaani mfano, nitoe mfano kwamba unapokwenda kituo cha mafuta, si ndio? Unakuta umeandika neno no smoking au usivute, au akachora mchoro wa kutafuta nini?
Sigara.
Swali jepe imekatwa.
Unakuta sigara imekatwa.
Sasa swali jepesi nakuuliza wewe, ukikuta no smoking, usivute sigara, havipo, ule mchoro ukachora vile, kwa mtu ambaye elimu yake ni darasa la kwanza la pili, hawaambiwa kufika shule kabisa, na huyu mtu anaweza kaelewa nini?
Hapo anajua ni mchoro tu.
Ni mchoro tu. Kwa hiyo maana yake ujinga, yule mtu hawezi elewa. Lakini nani? Ni binadamu, haelewi kile ambacho kimefanyaje, kimeandikwa. Okay, mwingine hajapita shule kabisa, mwambie no smoking, anaelewa?
Hapana.
Ndio nakwambia. Kwa hiyo kuna ujinga ambao ni mtu mmoja kwa moja na ni binadamu, hajapita shule na hajui madhara yake wala hajui nikifanya hivi tafanya hivi. Kwa hiyo mpaka yule mtu aje abadilike ni muda. Lakini jambo la tatu kwa binadamu ni hujuma. Hujuma ni kufanya jambo kwa kujua, lakini kwa maslahi yako.
Hapo ndo unasikia kwamba wameunguza ili
Wameunguza, ehe. Sasa huyo mtu unamzuiaje kati kaplani nyaraka fulani zimeungua?
kusudi nyaraka fulani zisi.
Sasa huyo mtu unamzuiaje? Si unaelewa?
Ndio.
Kwamba ni sense Madirisha kesho anataka achome TaaBoraFm hapa huyu. Yaani mimi nikaa hapo nasema Faustine Madirisha kesho atachoma hapo.
Atachoma.
Umeona ulivyokuwa na wakati mgumu?
Na ile inakuwa ni changamoto kidogo.
Changamoto. Kwa hiyo maana yake sabotage au hujuma ni mtu anafanya kwa sababu kuu mbili au tatu. Ya kwanza ni interest, kwamba nimeshapiga hela ya watu ya serikali au hela ya kampuni, cha kufanya kufuta ushahidi na kuchoma ofisi, dokumenti ziungue. Hiyo ni moja. Ya pili ni mgogoro baina ya mtu mmoja kwa mtu mwingine, taasisi kwa taasisi, kampuni kwa kampuni. Mfano mimi na wewe tunafanya biashara za aina moja kufanana. Sasa ili wewe nikuondoe kwenye mfumo na unapiga sana, una wateja wengi sana, mimi naamua kutengeneza hujuma ya kuunguza ofisi ya kwako mpaka uje uitengeneze.
Basi wateja watakuasha.
Nishapata wateja wako watu wanne nitakuwa nao mimi.
Okay.
Kwa hiyo umeona ilivyokuwa changamoto. Kwa hiyo kwa binadamu ana sababu hizo kuu ngapi? Tatu, ambazo ni uzembe, ujinga pamoja na hujuma. Sasa wao wanapozungumzia kwamba elimu hawafikii, kutoa elimu kaka Madirisha, siku moja nimezungumza hapa nikasema kesho asubuhi kipindi chako cha asubuhi, au fanya tathmini nyepesi tu, weka kipindi cha kuomba muziki. Sawa? Alafu na kutuma salamu. Alafu weka kipindi cha iwe ni shehe, ni zimamoto, ni taasisi nyingine au ni kanisa, litoe mahubiri au elimu kama inayotoa hapa. Unaweza kana mpaka tunaweza kipindi hapa kuna message wala simu. Kwa sababu gani? Wengi tumeumbwa kufurahisha nafsi, lakini sio kuifunza kichwa. Sio, unaelewa? Yaani wengi Watanzania wengi vitu vya anasa kuliko kulisha kichwa kitu kipya.
Tunapenda vitu vya vyepesi, si ndio, anasa kuliko
Yaani tungekuwa na uwezo, tungekuwa tunaandika masuala ya zimamoto, tungekuwa tunaandika kwenye kitabu. Tunakuja kuleta, unaweza kushangaa ukachukua shilingi 10,000 kumwekea mtu kwenye kitabu cha zimamoto, kaka na asipate 10,000 hata mwaka mzima.
Asifungue kabisa. Anaangalia picha ya
Anaangalia tu. Kwa hiyo maana yake anaona mbona issue za nini? Kwa hiyo changamoto tunayokopa ni kwamba kumpatia mtu elimu ni jambo la kwanza.
jingine.
La yeye kuichukua elimu na kuishi nayo ni jambo lingine. Ndio ugumu tunakutana nao. Mimi ni mwaka wa 11 na kwenda 11 mkoa wa Tabora. Nimeshafanya vipindi zaidi ya vipindi 170 kwenye media mbalimbali. Lakini elimu kwa umma ni zaidi ya 500 kwenye taasisi, kwenye mikusanyiko na nini na nini. Lakini ile sehemu ile ukienda ukirudi ukafundisha baada ya miezi mitatu, swali larudi lile alikuwa swali la kuuliza mwezi mmoja nyuma, siku na kuuliza tena.
Labda hakuwepo.
Na alikuwepo. Kwa hiyo nachokwambia kwamba kuingiza, yani kuinduzi kitu kwenye kichwa cha mtu akikubali kwamba jambo hili ni muhimu kwangu, ndio gumu unaokuja.
Kwa maana hiyo changamoto ni kwamba watu kuna wanapokea wakati ule mkiwa mnatoa elimu, lakini baada ya hapo waona ni jambo ambalo haliwezi kumtokea.
Elimu. Na mwingine apokei ni kwa sababu ofisi imenitaka niwe hapa.
Naona
Yaani ofisi leo kuna programu ya zimamoto nakuja kufundisha. Sasa nitakwenda wapi kwa sababu ofisi imenilazimu watumishi wote tuwepo. Kwa hiyo mimi nakuwepo kwa sababu nani nakuwepo kuongeza idadi, lakini sio kujifunza nini zimamoto wanafundisha. Ikitokea tukio kwangu namna gani naweza nikajiokoa?
Kwa hapo Kombo, tuzungumze sasa labda kwa mwezi huu ni matukio gani ambayo takwimu zinasemaje kuhusiana na matukio ya majanga ya moto kwenye mkoa wetu wa Tabora, tukia group labda kwenye issue za familia ama na taasisi gani ambazo labda zimepata majanga haya, lakini pia familia ngapi ambazo zimepata majanga labda kwa mwezi huu, ama kama sio mwezi huu basi mwezi huu kuanzia mwezi wa 8.
Ndio. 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 Nashukuru sana. Nitazungumza kuanzia, yani nianze kuanzia, maana yani nilijua tutauliza swali hilo, kwa hiyo nilijua kuanzia mwezi wa 6.
Ndio.
Takwimu ambazo tunazo na hizo ndizo ambazo tumepata taarifa.
Kuna zile ambazo watu wamepambana kivyao wenyewe wakazima.
Hazina taarifa. Hazina taarifa. Yaani anamaliza uko huko. Hizo hazitakuwa humu. Kwa mfano mwezi wa 6 matukio jumla tulikuwa matukio 19. Lakini katika matukio 19 matukio ya moto yalikuwa ni 10.
Huo ni mwezi mmoja.
Mwezi mmoja matukio 10 ya moto. Ikaja mwezi wa 7 tukawa matukio 16 ni ya moto.
Wa sita
Wa 6 kwa matukio 10 ya moto.
10 ya moto.
Wa 7 matukio 16, akaongezeka matukio mangapi?
6.
6. Mwezi wa 8 yakatokea matukio 22.
Ya moto.
Kwa nini sasa?
Ni Tabora hapa.
Hii Tabora, manake kiangazi kinavyozidi ndivyo moto unavyoongezeka. Lakini kadiri wanavyosafisha mashamba ndio moto unavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo ulipofika mwezi wa 8 yakawa 22. Lakini mwezi wa 9 mpaka saa hizi tunazungumza na 4 matokeo 17.
Tarehe 24 hii. Hapo tuna siku kama wa 8
Bado matano tufikie mwezi wa ngapi? Wa 8. Hapo tubakia siku 6 au 7 tumalize mwezi.
6.
Je, kwa siku tokeo tukio moja maana yake atazidi mwezi wa ngapi? Wa 8.
Kwa reti hii ambayo umeizungumza hapo kuanzia mwezi wa 6 mpaka siku hii ya leo, kwa majanga ambayo mmeyapata ni yale labda watu wanasafisha mashamba, yale ya kusafisha mashamba
Mengi ni hayo. Safisha mashamba au mtu amechoma dampo au mtu amechoma tu sehemu moto. Niwakwambia katika matukio, niwaambia taasisi moja inatokea matukio mangapi kwa mwezi au kwa wiki?
matatu.
Ni uchomaji tu wa mazingira, yani ni uchafuzi wa mazingira. Sawa. Kwa mingi ya nyumba hapa katika matukio yote jumla ya matukio 65 mpaka leo. Kuanzia mwezi wa 6 mpaka matukio 65. Katika matukio 65, matukio 13 ndio ya nyumba, mara gari, mara pikipiki imeungua. Lakini haya yote yanabakia kuanzia matukio 10 na 40 na yote ni ya na uchomaji ovyo ovyo.
Ni uchomaji ovyo wa mioto.
Tunaita uchomaji holela.
Kweli watu kwenye umakini hapo wamekosa umakini.
Hatupo. Wamekosa.
Msikilizaji, kama unatusikiliza kwa sasa, una nafasi ya kututumia ujumbe wako huo mfupi, ukatuambia kile ambacho unadhani nini kinasababisha ongezeko la majanga haya ya moto. Lakini anasema habari za hapo studio, anaitwa Johari kutoka Igunga. Hani hani jamani, namshukuru huyo kaka jamani, wengi hawaelewi, tunashukuru sana, endeleeni kuwa na mnatuelimisha. Asante kwa ujumbe wako huo mfupi. Mama Sada toka Igunga, hata hizi gesi tunazipenda, hizi gesi zinaua. Unakuta mtu anamwachia mtoto gesi awashe azime, mtoto hawezi kuzima vizuri, hatimaye inalipuka. Jamani, jamani, tunajiua wenyewe kwa kweli.
Yeye kalalamikia kwenye ishu nzima ya gesi.
Mama nani? Mara wa kwanza kwa Johari kutoka Haniani.
Anaita alikuwa ni Johari, huyu ni anaitwa sema Mama Sada kutoka Igunga, naye kasema ishu ya gesi.
Mama Sada nani wa Igunga. Naomba nikazie kidogo pia hapo kwa Mama Sada. Unapozungumzia gesi, ndio maana sasa nasema tunakwenda kwenye nishati safi. Lakini ni tukumbushane, kabla hujanunua mtungi wako wa gesi, hakikisha unapata elimu ya matumizi halisi ya nishati ya gesi.
Ya gesi.
Kesi nyingi ambazo majumbani zimeanza kuwa nyingi, zamani ilikuwa ni umeme, tunaanza kuhama kwenye umeme, tunakwenda kwenye nishati ya nini? Ya gesi.
Ya gesi.
Kwa kuwasaidia ni kwamba pale unapomaliza kutumia jiko lako, hakikisha unazima jiko. Pale unapokwenda kulala, funga mtungi wako. Hakikisha mtungi wako umefungwa. Ukiona unawasha jiko lako asubuhi, usiku mzima umefunga, ukawasha jiko mara moja la gesi, hizi zenye sahani mbili au sahani moja, ukiwasha mara moja jiko likawaka, jua gesi yako hata ukifunga inavujisha. Utaratibu wa gesi kwamba asubuhi unapoamka, kama usiku ulifunga mtungi, lazima uwashe mara mbili au mara tatu ndio jiko linawaka. Ukiona unawasha mara moja jiko likawaka, jua kuna sehemu
Gesi yako ina, kwa maana ya kwamba kile kiberiti kile wakati una ile nani yake ya kufungua.
sio kiberiti, nazungumzia ile
Okay.
ujua kwamba ule tunasema ni mpira wa kutoka kwenye mtungi wa gesi kuja kwenye jiko, kuna gesi inapita. Gesi kwa maana yake jua kabisa tukifunga gesi haifungi vizuri.
Inapita. Kwenye tukisalia hapo kwenye swala hili la gesi, kuna ishu nzima ambayo watu wengi labda hawa wanashindwa. Hata mimi huwa najiuliza kwamba moja kati ya vitu ambavyo huwa mnavizungumza zaidi ni kwamba ni matumizi ule mtungi, nafikiri ule sijui kilo ngapi ule 10 na ngapi sijui, ule ambao ni wa kuweka pembeni alafu unatumia ule mpira kwenda paa kwenye pleti.
Ndio. Ni mtungi wa kilo 10, ni wa kilo 6 pembeni. Ile ni kilo, ni ule mtungi kilo zake mara nyingi ni kilo 30 au kilo 29 na nukta zake. Ila kilichomo ndani kama gesi kama nishati ni kilo 15.
Tukisalia hapo, unajua kuna siku kama kumbukumbu zangu ziko sawa, tulizungumza hapa kwamba mtungi wa gesi unapaswa kuwekwa nje, sio kwamba ndani.
Ndio. Nje. Ndio.
Lakini watu wanasema mimi nalinda mali yangu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Gesi umenunua kwa pesa ambayo ni kubwa, kesho kutu unaamka unakutana na
Wakuta mzigo haupo. 58,000 60 imeondoka.
imeondoka. Hicho ndicho ambacho watu wanahofia, ndio maana wanabaki na wanaingiza gesi ndani.
Ndani. Mtungi wa gesi ndani.
Sasa pengine kwa kuto kujua labda madhara yake kwamba kuna uwezekano pia wakati uko kwenye shughuli zako inavuja ukawasha taa mtungi wa gesi ukalipuka na ukasababisha moto.
Ndio.
Kuna shida hiyo kwamba ishu ya ulinzi na usalama kwa sasa hivi watu hawaamini katika hicho, ndicho ambacho labda kinapelekea mpaka wanakaa na mitungi ya gesi ndani.
Na mimi ni ukweli. Yaani niseme watu wengi tuna kasumba, hususan sisi wa Tanzania, tuna kasumba kubwa sana ya kuwa, yani ya kudili na ulinzi kuliko usalama.
Lakini si ndio ulinzi na usalama?
Yaani ni vinafuatana lakini vitu viwili tofauti.
Viwili tofauti,
Usalama unatakiwa uchukue tahadhari kabla jambo halija.
Halijatokea.
Ulinzi ni kukaa standby endapo litatokea. Sasa nazungumza maanangu nini? Mtungi wa gesi kushinda ndani tuna riski maisha. Upande wa safety sasa ni upande wa usalama. Tunaweka maisha hatarini. Lakini kuna uwezo wa kuweka ndani lakini ukatumia mbinu ya kudhibiti unapotokea lapsha, basi lapsha zile isiwe, yani isiwe kubwa. Yani unaweza kutengeneza cage. Niseme tukisema cage ni kama niseme kiota fulani ambacho unaweza kutengeneza alafu ukakisiriba ule mtungi ukawa unafunga, ukiingiza kwenye ile cage yake unafunga nini ule mtungi. Japo tusuka ndani lakini hatuna namna, Basi tutafute ni mbinu mbadala ya kuweza kupunguza nini hizo riski huatarishi. Kwa hiyo ufunge jiko, weka pembeni. Yaani jiko la gesi, ule mtungi wa gesi ni mita 2, maana yake unatakiwa gesi inapokaa na mtungi uwe zaidi ya kuanzia mita 2 na zaidi. Ule mpira ukikatika ukaupunguza kwa sababu ya jiko, maana yake una uwezekano mkubwa wa kutokea tukio la moto ndani ya gesi litakuwa kali.
Joto litakuwa kali.
Ndio maana ule mpira unatakiwa zaidi ya kuanzia mita 2 au zaidi. Lakini sasa unapoishi katika mazingira hayo, ni ukweli mtungi unatakiwa kukaa nje. Kama una uwezo na uzio, tengeneza keji nje. Pia nyingine kama ni ya kujengea au kama ni ya nondo, weka kufuli lako. Yaani mwizi aje akate, apige, aje na grenda akate usikii, apige nyundo usikii, utakuwa usingizi wa ajabu. Lakini kwa ushauri wangu pia mwingine ni kwamba unaposikia hapo, unapohisi gesi kwako imevuja, maana gesi harufu yake ni kama ya Ibiza. Ukisikia ndani mwako kuna harufu ya Ibiza na hauna kuku au bata, jua gesi imevuja. Kwa hiyo cha kufanya, usizime taa kama zilikuwa zinawaka na usiwashe taa kama zilikuwa zimezimwa. Hiyo ni moja. Usipulizie perfume au spray ya aina yoyote. Usiwashe kitu chochote kile ambacho kitasensi joto. Baki baada hapo, fungua milango na madirisha kuruhusu hewa iingie ndani na hewa chafu itoke nje.
Kuna meseji hapa, Ibrahim Gemba Ukingu yupo Igunga Mnadani. Sasa unakuta anayeuza gesi hana elimu ya kumfundisha mnunuzi, na unakuta mnunuzi ametokea kijijini, hapo inakuwaje? Nafikiri ni changamoto ambayo ipo ni kweli, kwa sababu sasa hivi mtu anakuambia nataka tu mtungi wa kampuni fulani, yeye basi huu hapa na anaondoka.
Ni changamoto kubwa
Yaani hakuna ABC zile za kwamba inatakiwa ufanye hiki na hiki na hiki.
na hiki na hiki. Ni Mr. Ibrahim Kingu, niseme it's yani ni jambo la kweli, lakini watu tunakaa nao seminar,
Wale wauzaji
watu wote kila mwaka tunakaa nao siku ya uhamasishaji wa matumizi ya gesi na nishati ya gesi, wote tunakaa nao, tunaambia unemweka mtu pale, siku zote tunatoa elimu awepo. Shida ni kwamba leo namleta madirisha, anafanya kazi wiki mwezi mitatu, anaondoka madirisha, mnashindwana, anakuja Kombo, akija Kombo mnashindwana, unamleta Kasia, mnashindwana.
namfukuza.
Kwa hiyo maana yake jikuta alipata elimu, kaondoka na anafanya shughuli zake nyingine.
Zingine.
Ilikuwa inatakiwa kwamba ukimleta mtu basi zimamoto imeleta mtu mwingine, naomba mumpe nini? Elimu.
Okay.
Tunampa elimu namna gani ya kuweza kumhudumia mteja na kumwambia mtungi ukileta lapsha nini afanye. Bwana atakufanya mtungi, mfano mtungi midogo mingi ina changamoto ya kuvuja mfululizo. Ile mitungi midogo tunazungumzia ile ambaye jiko hapo hapo na gesi hapo hapo.
Gesi pale pale.
Ile huwa naita mimi waga naita kitu kimoja ni bachelor.
Kikubwa upate stendi.
Hiyo ni bachelor kitchen, yani wale majiko ya bachelor ile. Kwamba ile majiko yana changamoto zake. Na matumizi yake mengi huwa nyingi ni kuvujisha kwa mfumo muda mrefu. Unaweza kitu ka react kashangaa gesi inafanyaje? Inavuja. Mwelekeze kwamba inapotokea changamoto hii, chukua mtungi wako kutoka ndani upeleke wapi? Nje. Ukifika nje, kama una kifaa kama funguo au cha kali, kuna ile gololi bearing ile uwe inakuwa tumefanyaje? Imehama. Kwa hiyo unaweza kurudishia tu na ikakaa sehemu yake husika. Kwa hiyo mwelekeza mtu hivyo.
Kuna mama mmoja bwana ulilipuka ule mtungi alafu akaumwagia maji. Ikawa ni shughuli kweli kweli.
Ikawa shughuli. Huwezi kuzima kwa sababu ni gesi, huwezi kuzima kwa kutumia maji.
Anasema ni mzee wa Novita toka Igunga Malulani. Ni kweli elimu inatupasa tuipate vya kutosha ili pasiwepo na mkanganyiko kuhusu majanga ya moto. Asante. Lakini kwenye line hapa naona mtu anatupigia hapa katika line ya simu. Halo, pole sana. Kanani hivyo, lakini endelea kutupigia hapo. Hassan Kiwingu kutoka Mpenge Msasani hapo pamoja sana hapo studio. Asante kwa ujumbe wako huo mfupi. Lakini pia Barozi Musa Nkokoto Igunga, mzee Ubaya Ubwela anasema kwamba wazazi kuacha vitu hatarishi viberiti na kufungia mtoto ndani. Katuandikia hapo, ndio ambavyo katuandikia, lakini kuna mtu hapa anatupigia katika laini ya simu. Halo,
Halo.
habari ya kwako?
Habari ya kwangu nzuri, habari hapo studio.
Salamu, unaitwa nani kutoka wapi?
Hapo unaongea na mzee wa Novita kutoka Igunga Malulani hapo.
Karibu sana kwenye mjadala wetu kwa siku ya leo.
Mjadala nimeusikia na kikweli elimu tumeipata, lakini sasa changamoto moja inakuja.
Ndio.
Mfano hapa wilaya yetu ya Igunga hii tuliyopo, taa nyingi inakuwa ina umeme, lakini changamoto kubwa ni barabara na gari la kuzimia moto inakuwa hakuna.
Ndio.
Inapotokea kama hilo la moto, sasa tunakuwa tunafanya nini kwa huduma ya kwanza?
Asante sana, endelea kusikiliza TaaBoraFm. Jambo hili pia atatoa elimu kidogo Kombo.
Haya.
Kwenye vinchu ya miundombinu. Nafikiri tulizungumza hapa na kwa na nani afande Koplo Maziko alikuwepo hapa.
Tushazungumza. Tulikuwa Maziko, Sergeant Maziko.
Katika laini ya simu lo. Pole sana kwa sababu tushazungumza hilo, pengine kwenye miundombinu urafiki wa kwenu kufika kwenye maja. Na hii ndio shida ya miundombinu ya maeneo mengi. Sio Tabora, sio wapi, popote ukisikia.
Kuna sehemu inazidi, kuna sehemu inazidi. Kwa mfano, mtoto mfano mwepesi sana, yani mwepesi sana. Itokea tukio sasa hivi Mwinyi.
Mwenye hapa mjini
Mwinyi, yani Mwinyi mjini, Mwinyi tu hapa hapa kata ya Mwinyi. Tabora mjini hapa hapa. Wakati wa masika twendi.
kwa sababu ya barabara.
Na ukienda utapaki gari, tukio liko chuo kikuu kule. Sawa? Tunapaki gari hapa.
Alafu nyinyi ndio mpeleke pipe kule, utakuta moto ushashambulia kila kitu.
Ndio mpeke pipe kule. Ndio nakwambia. Kwa hiyo maana yani sio Igunga tu. Yaani Tabora mjini kwa hapo ni changamoto miundombinu. Kwamba gari hazifikiki. Tumekuwa na tukio moja Mwinyi, ilibidi tuombe kupitisha pipe zetu kwenye nyumba ya mtu, juu ya ukuta wa nyumba ya mtu.
Lakini kwenye hilo Kombo, kwamba maafisa mipango miji hawakuliona hilo kwamba kuna majanga ya moto, wakaamua tu wakaruhusu kila mmoja ajenge nyumba yake kivyake vyake, tofauti na ile kwamba kuna nyumba moja ambazo ni nafikiri mfano mzuri wa ile zile ambazo zimejengwa kule Hanang, si ndio?
Ndio. Ndio.
Zile ni vyepesi kwenu kwenda kama kuna moto na nini ni vyepesi, lakini kwenye maeneo mengi, miji mingi haina mpango kazi ama mpango mji ule wa kwamba ukitoka hapa zima moto wataingilia hapa, watatokea hapa, ikitokea janga la moto wanatakiwa waingilie hapa. Shughuli imekuwa kwenu na lawama kubwa zinapelekwa kwenu kwamba hamfiki kwa wakati, mkifika labda mmechelewa na nini, lakini miundombinu sio rafiki.
Kwetu.
Wanaohusika kwenye hili pengine hawakuona kwamba bwana hapa kuna uwezekano wa moto, ama wakati wanajenga masuala ya moto hayakuwepo.
Yaani niseme hivi, mfano mmoja mwepesi ni kwamba ukitenga chakula wakati wa kula, atakayelaumiwa sio mpishi. Ni mwandaji wa nini?
Wa chakula.
Hata kama ni kibichi alipika, mimi sikupika, mimi nimeandaa chakula. Kwambia hii chakula mbona ni kibichi chako chako sio? Ukiambia mimi siandaa, sitapika mimi, utakuelewa, hauwezi kuelewa. Kwamba mipango miji ipo. Shida inayokuwepo ni kwamba ushirikishwaji unakuwa ni mdogo. Kwamba bwana tunaandaa mpango mji, mfano tuseme sasa hivi mpango mji ambao unaandaliwa sasa hizi ni Itetemia. Si ndio? Itetemia pamoja na Kuyala, Lwanzari Kuyala. Lakini ni wewe unaipata kwa sababu labda unaingia una washikaji wako pale, unauliza bwana na shida na hati na nini na nini, unakwambia bwana tuna mpango tunaandaa. Lakini ukapeleka taarifa. Lakini bahati nzuri wakati mkurugenzi aliondoka Mheshimiwa Kayanda, fikiri tuliwahi kuzungumza na wewe, fikiri ulikuwepo. Niliwahi kuomba kwamba ushirikishaji wetu wanapoandaa wahandisi wanapoandaa mipango miji, basi tuwe sehemu ya kikao kile ili kuambia nini mahitaji ya jeshi la zimamoto na uokoaji pamoja na taasisi zingine, mfano watu ambulance, gari, kuna zingine za msaada, mfano TANESCO wenzetu, kuna watu huduma ya afya. Inapotokea dharura sehemu kuna umeme changamoto, basi tuweze kufika kwa urahisi. Inapotokea sehemu kuna wagonjwa wanahitaji huduma ya kwanza, hizi gari kufika kwa urahisi. Lakini sisi gari yetu hatuwezi kufika kwa sababu ni nzito. Ikifika sehemu ikiwa mazingira mabovu inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo lengo kubwa ni kwamba ushirikishwaji, tumeshaandika barua kuwapelekea ofisi ya mkurugenzi, kwa hiyo tunasubiri majibu Naweza yakarudi.
Mambo yatakaa sawa. Wakati tunamalizia hapa, anaitwa Toto la Kisukuma Magembe Makolo pande za Mwanzugi, nafuatilia vizuri sana.
Mambo yatakaa sawa.
Asante kwa ujumbe wako mfupi. Lakini pia Laurent Alindayo Jeremia niko yuko mtaa wa Igunga Bwahanihani, natupasa tupate elimu mtungi wa gesi, tuwe na tahadhari. Asante kwa ujumbe wako mfupi. Mkumbo Hamisi wa Nguvu Moja, tupo tunasikiliza TaaBoraFM na Ramadhani Mangala Mihambo Maganga Chazi Kasheshi na Mama Mesha pamoja sana. Asante kwa ujumbe wako mfupi. Lakini pia nimsome kama Kileo pande za Igunga mtaa wa Mwayunge, tuko pamoja sana kwa kutupatia elimu. Asante kwa ujumbe wako mfupi. Tumalizie kwa swala hili kwa dakika hizi ambazo zimesalia. Nini sasa kifanyike kwenye jambo hilo?
Naomba ndio. Kabla sijafika huko, naomba tu ni kuna mtu alifikiri ni Samuel Musa kwamba kufungia watoto ndani. Hiyo naomba tusisitokee sana. Kariakoo imetokea kwa mwezi wa 6, mzazi alifungia mtoto ndani akaenda kazini. Mtoto ilitokea tukio la moto, bahati nzuri majirani akawa amewahi, akawa amebahatika kumtoa. Juzi pia imetokea Isevya, mzazi anafungia mtoto ndani na kwenda kwa shughuli zenu. Kwa hiyo wazazi wasifungie watoto ndani, ni hali mbaya. Lakini nini kifanyike juu ya kuweza kupambana na haya mambo? Cha kwanza, tuendelee kutoa elimu kwa umma namna gani ya kujiweka salama katika mazingira yetu kwa ujumla. Hiyo kama wananchi tujue. Maana tunakuja kutoa elimu namna gani ya wao kuweza kuangalia mazingira salama ni yapi na namna gani waweze kuishi katika mfumo ambao ni salama zaidi. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kuanza kuchukua hatua kali za kisheria kwenye upande tunaungana wenzetu watu wa mazingira, kwamba sasa sheria zao wao zinasemaje kuhusiana na uharibifu wa mazingira. Ukija kwetu sisi mioto kusababisha kawaida, sheria zinasemaje? Tukishajumlisha maana yake sasa pale tutapata kitu kimoja kwamba watu wa NEMC wao kuhusu habari mazingira, ukichoma taka hivyo inakuwaje? Kwa hiyo moja kwa moja tutakwenda kwenye issue za kisheria zaidi. Kama madirisha umechoma moto bila sababu ya msingi, umechafua mazingira, umeharibu mazingira. Sheria ya mazingira inakuhukumu kwa kosa hili kufanya 1 2 3, kama ni faini, kama ni kwenda jela, vyote kwa pamoja. Kwa hiyo ndio tunakoelekea kwa sasa. Lakini kingine, kuchoma moto kwa tahadhari. Yaani unaweza kuwa unahitaji kufanya shughuli zako za kuchoma moto. Basi unaweza kaja zima moto, maana mimi na shida kusafisha shamba. Je, mbinu gani nitumie niweze kusafisha shamba? Tutakwambia cha kufanya tengeneza kitu kinaitwa fire break. Yaani kabla hujachoma, lima zaidi ya mita 3 kuzunguka eneo lako. Kwa maana yake huu moto ukiwaka ukifika sehemu ambayo hakuna nyasi, maana yake unazimika wenyewe. Hiyo tunaita fire blanket. Lakini ya pili, tunaona kwa sababu cha msingi, hebu fyeka sehemu ambayo wewe unataka ulime. Choma kupunguza kasi ya nini? Ya moto. Kwa hiyo kuna mtu anaweza hata kuchoma aone namna gani bora ya uchomaji wa taka. Au kuchoma nini, unataka kusafisha shamba lako. Nini njia gani nzuri ufuate. Kwa hiyo vya kufanya kwa sasa vingi ni hivyo. Nini tufanye? Tufanye vitu hivyo. Lakini kingine, tuthamini maisha ya kwetu. Tukiharibu mazingira, changamoto itakuja kuwa kubwa zaidi kuliko tunavyotegemea.
Kuna issue tukizungumza, nikitolea mfano labda tukio ambalo lilitokea kwenye familia kule Ikindwa.
Ndiyo.
Lile tukio ni familia, mtoto wamelala, mmoja kawasha, tayari neti imeitika.
Imeungua.
Kuna haja ya kuwa na ile nani ya fire extinguisher, kile kifaa cha kuzimia moto kwenye kila familia, ama hiyo labda itolewe tu elimu, bwana, kuna hivi vitu ukiviona ndani hupaswi kuwasha kiberiti ama hupaswi kugusisha na moto.
Fire extinguisher ni muhimu kuwa nayo. Sheria ikubani sana kuwa nayo, lakini hitaji la kijamii linakubana kuwa nayo. Sio, nafikiri inaeleweka. Yaani sheria haikufungi kutokuwa na fire extinguisher, ila mahitaji ya kijamii yanakulazimisha kuwa na fire extinguisher. Kama si fire extinguisher, ukiwa na fire extinguisher, ukiwa na fire blanket, ni vitu vya kawaida sana kuwa navyo nyumbani, ili ikitokea tukio, yani kabla zimamoto hawajafika, yani wewe siku nyingi ulishamaliza kuzima nini moto wako, na bwana zimamoto bwana kwa 1 2 3. Kwa hiyo jambo la muhimu sana kuwa navyo. Sheria haikufungi kutokuwa navyo.